A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, leo bimashiyati llahi taala tutazungumzia sihrul hawai, manake tutazungumzia uchawi wa hewa. Juzi tulizungumzia uchawi wa maji, lakini leo insha Allah tutazungumzia uchawi wa hewa. Vipi utajijua umesibiwa na uchawi wa hewa? Kaa vizuri, usikilize mada vizuri, na kama itakuwa imekugusa basi moja kwa moja tutafute kupitia nambari ya 0692 79 37 79. Nambari hii unaweza ukatumia hata kwa WhatsApp kwa yule mtu ambaye atakuwa yupo nje ya Tanzania, manake hayupo Tanzania. Lakini pia unaweza ukatumia 0656 49 91 43. Tayib. Vipi utajijua umesibiwa na uchawi wa hewa? Kwanza maana yake huwa sihru yuktabu ala waraqatin ala hayati hijab, ni uchawi ambao mchawi anautengeneza ama anauweka sawa katika kuutengeneza vizuri kwa kutumia karatasi. Anaandika kwenye karatasi kwa sura ya hijab, yani sura ya kizuizi. Lakini akishaandika hapo moja kwa moja, wayakunu maktuban bil arqam, unaandikwa kwa kutumia nambari walhurufi, na kutumia harufu ambazo ni harufu za hijab. Wayakunu an yakuna na inawezekana ikawa maktuban ala hayati muthallithat, unaweza ukaandikwa kutokana na pembe tatu, manake unaandikwa kutokana na sura ya pembe tatu. Wa ashkali dawairi, lakini pia unaweza ukaandikwa kwa kutumia hali ya duara, yani sura ya duara. Wa maana dhalika, na maana ya hilo, annaha tudiru fi mawaidi muayyinatin fi sana, kwamba huu uchawi huu umekusudiwa uweze kuzunguruka katika sehemu maalumu kupitia mwaka ama ndani ya mwaka. Wayakuwa hadha sihru, na uchawi huu unapata nguvu fi ayami 14 wa 15, kwamba unapata nguvu kutokana na tarehe 14 na tarehe 15 min kulli shahri, katika kila mwezi hijiria, mwezi wa hijiria, wa akhiri shahri hijiria. Lakini pia uchawi huu unapata nguvu mwishoni wa mwezi wa hijiria. Maana tukizungumzia hijiria tunazungumzia miezi ya Kiislamu ambayo ni Muharram, Safar, yani ni mwezi mfungo 4, mfungo 5, Ramadhani, yani miezi yani ambayo ile inazungumzwa kama mfungo 5, mfungo 6, lakini si katika miezi hii ambayo tunaizungumza ni miezi ya miladia ambayo ni Januari, Februari. Kwa hiyo hapa ikiingia mwezi 14 ama mwezi 15 ama mwisho wa mwezi mathalan tuseme 28, 29, hapa ndio uchawi kama mchawi ameufanya kwa hali nzuri ya kuutengeneza vizuri, huu uchawi ndio unakuwa unapata nguvu, na yule ambaye amefanyiwa huu uchawi ndio anazidi kupata athari kutokana na uchawi ule. Naam, kullama marrat rih, kwamba kila ambapo utakuwa ule upepo unakuwa unapepea, zada taathiran, inakuwa inazidi ile taathir, yani inazidi ile hali ya mushkeli. Asihru ala almashhur, inazidi hali ya mushkeli ya taathira kwa yule aliyefanyiwa ule uchawi. Karabtu sihri fi shajar, fi shajara, kwamba mtu anafanyiwa uchawi na unakwenda kuwekwa katika mti, manake fi shajara, unawekwa katika mti moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta hapa moja kwa moja tara qidrun muallakun ala shajara, unaweza ukakuta kwamba kuna kijichungu fulani kimewekwa katika mti ama kimewekwa katika usawa kwenye mti. Ukikuta kuna mti mkubwa na juu kumewekwa chungu, kimewekwa chungu na ndani yake itakuwa mmeshafanyika mambo moja kwa moja. Tunasema hapo huo uchawi umewekewa kusudi katika hali ya kutegwa upepo moja kwa moja na ufanye kazi, kwa sababu ukiwekwa juu ya mti ndio unakuwa ule upepo unakuwa unakuja mwingi zaidi. Tayib. Kwa hiyo hapo wanasema kwamba wanauweka katika chungu moja kwa moja na kwenda kuuweka juu ya mti. Walladhi yaqumu ala hadha sihri, Na ambaye anasimama juu ya uchawi huu, manake kuna jini maalum ambaye anawakilishwa kwa alladhi yaqumu ala hadha sihri, ambaye anasimama na uchawi huu. Waljinnu yusamma khadimu sihri, ni jini ambaye tunamwita khadimu sihri, manake ni jini wa kutumwa ama jini wa kichawi wa kutumwa. Wa huwa alladhi yaqumu bidarar wal adha, na huyu ndo ambaye anasimama kumletea maudhi na kumletea madhara huyu mwanadamu ambaye kafanyiwa huu uchawi. Lakini intabih, lakini zinduka ewe mwanadamu, ama zinduka ayuha almustami', ewe unayenisikiliza, anna aljinniya, kwamba jini wasahiru na wachawi, ama jinniya majini pamoja na wachawi, wasihirihim, pamoja na hizo chawi zao, la yadhuru wala yanfa, hawawezi wakadhuru hawa wala hawawezi wakaleta manufaa, illa isipokuwa biqudrati llahi azza wa jalla, isipokuwa kwa uwezo wa Allah mtukufu na aliyetukuka. Lakini bila ya hivyo hawawezi kufanya lolote. Kama jaa fi aya, kama ilivyokuja katika aya, wama hum bidarrina bihi min ahad, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Allah anasema, na wala hawakuwa wenye kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo wachawi, majini pamoja na chawi zao, hawa wote hawawezi kufanya lolote isipokuwa Allah atie saini. Kwa kutokana na hali hii, moja kwa moja ukijikuta umepata hali kama hizi moja kwa moja ambazo zimezungumzwa, basi wewe moja kwa moja tunasema umefikwa na mtihani huu wa uchawi wa hewa. Kuna dalili ambazo zinaweza zikakujulisha kwamba ukajijua kwamba wewe umesibiwa na uchawi wa hewa. Dalili ya kwanza, annahu yataatharu sahibihi likulli waqti lilhawa au rih, kwamba huu uchawi wa hewa unaweza ukaleta athari kwa mtu ambaye kafanyiwa huu uchawi kila wakati ambao upepo unakuwa unapepea ama upepo ambao unavuma, basi mtu pale ndo athari inakuwa inazidi. Lakini pia dalili ya pili, yash'uru bithaqilin, mtu huyu anaweza akapata uzito mkubwa fi ra'sihi, katika kichwa chake, wa usubati tarkiz fi ayi shay'in wa kathratu nisyan, kwamba huyu anaweza akapata ugumu wa kutokutulia katika jambo analolifanya, wa kathratu nisyan, lakini pia na mwingi wa kusahau. Dalili ya tatu, yahlumu almarid, anaweza akaota huyu ambaye amefanyiwa uchawi huu, wayashuru bi anna ashbahan tajri waraahu, anaweza akaona kwamba wanyama wanatembea nyuma yake. Ashbaha manake ni mapepo wanatembea nyuma yake. Wa ahyanan yara kilaban, mtu huyu anaweza akaona kilab, manake akaona mbwa, au thuban, au anaweza akaona nyoka moja kwa moja. Lakini dalili nyingine, kathratul wasawisa, mtu huyu anapata mwingi wa wasiwasi, anakuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana. Lakini dalili nyingine, alqalaqul kathir athnaa naumi, mtu huyu anaweza akapata qalaq, akapata hali ya kuweweseka katika usingizi wake. Lakini dalili nyingine, yara hayawanatin tutariduhu fil manam, anaweza akaona wanyama ambao wanamfukuza katika usingizi wake. Lakini dalili nyingine, yara fi manamihi kaannahu yasqutu min makanin ali, anaweza akaona katika usingizi wake kwamba anaanguka katika sehemu ya juu anakuja chini. Lakini dalili nyingine, asudaa almustamirra, anaweza akapata kuumwa na kichwa ambacho hakimalizi. Lakini dalili nyingine katika dalili hiyo hiyo ya sudaa, washuuru bialamin, na anaweza akapata maumivu inda dhihabi ila albahari, wakati ambao atakuwa anatoka moja kwa moja kuelekea katika sehemu za bahari, au almaqabiri, au katika sehemu za makaburi, wa waktu hububi rih, lakini pia hapo moja kwa moja ule wakati ambao unatokezea ule upepo, wal alam fil qadamaini, lakini anaweza akapata maumivu katika nyayo zake. Hizi ni dalili ambazo kama mtu atakuwa zimemgusa kuanzia dalili mbili na kuendelea, basi tunasema mtu huyo inawezekana ikawa anasibiwa na uchawi wa hewa. Ndugu yangu ambaye unanisikiliza na kuniangalia, usisahau kusubscribe hapo ili uweze kupata mada zetu ambazo tunazidi kuzileta na uweze kunufaika. Kumbuka ya kwamba tutafikia muda tutaanza kuleta dua mbalimbali Ambapo kwa tutakwambia uweke nia zako kutokana na matatizo yako uliokuwa nayo. Kwa wewe ambaye utakuwa uko mbali na kituo chetu, basi inshallah dua hizo zitakusaidia. Lakini wewe ambaye upo karibu, basi inshallah tutafute sisi, tunapatikana Dar es Salaam, tunapatikana Mbagala Mzinga. Tutafute kwa nambari ambazo tumezitaja, na insha Allah uweze kuja kupata msaada wa Allah tabaraka wa taala. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.